Nimekutana naye. Kwema bana.
Eh bwana, safi sana.
Nazungumza na nani?
Hapo naongea na Mkapa.
Mkapa, jina moja tu mzee wangu, kweli?
Ni jina maarufu sana, nikitumia jingine itakuwa halieleweki. Mkapa ndo hasa hususan inaweza kufahamika sana. Unaongea na bwana Mkapa, tawi la Umoja Tandale kwa Mtogole.
Bila shaka basi na shaka wewe ni mnazi wa kutupwa ama unaumwa naye Young Africans.
Mimi sio mnazi tu, mimi ni mwanachama wa tawi la Tandale kwa Mtogole. Unavyoongea na mimi unajua unaongea na mwanachama wa Tandale kwa Mtogole. Mwanachama ni wa muda mrefu, sio hao wanachama waliokuja sasa hivi kwa sababu ya WhatsApp na mitandao ya Instagram. Hapana. Mimi ni Yanga kweli kweli. Ninavyotaka kuizungumzia Yanga naweza nikaizungumzia kwa mapana zaidi. Nikitaka nikwambie kuhusu swala la mpira wa leo, mechi ya leo Algeria. Yanga ni historia ndefu inaweza ikajiendeleza kwa sababu sisi tushachukua kombe la Afrika Mashariki na Kati ambalo linaitwa Kagame sasa hivi, Uganda mara mbili. Umeelewa bwana? Kwa hiyo kuchukua kombe nje ya nchi sisi ni asili yetu, na leo tunarudi na kombe. Yaani asiyotaka atataka tu. Na safari hii tunataka kuwathibitishia kwamba kuna watu watapata matatizo makubwa sana, hususan Yanga itakavyorudi na kombe, hasa hususan hao wa upande wa kushoto hao ambao mpaka sasa hivi wao wanajiaminisha kabisa kwamba Yanga hawezi kurudi na kombe eti kwa sababu tu kwamba leo imenyesha mvua. Hakuna hiyo kitu, sisi tunarudi na kombe. Na kitu kingine Simba kinachowauma wao, wameshiriki kombe, wamefika fainali, hatukatae mwaka 93, mimi nikiwa na umri huu na nilikuwepo Taifa. Mimi nataka nithibitishie mchezaji yoyote wa Simba aliyocheza miaka ile atuonyeshe midani aliyovishwa siku ile ya mshindi wa pili, kuonyesha yeye alicheza fainali ile. Midani ile tu aonyeshe kwa bwana, mimi nilicheza mshindi wa pili nikavaa midani ambayo kwamba Yanga leo hata akishika nafasi ya pili atavaa midani. Ndio maana tunawaambia kombe lile lilikuwa la mchongo, lile kombe lilikuwa la mtu mmoja, Mashudu Abiola. Lile sio kombe la Afrika, ndio maana likaitwa kombe la Kafu. Kombe la Afrika wakati huo kulikuwa na kombe la washindi na kombe la shirikishi. Kombe la ile shirikisho kabla kulikuwa na kombe la washindi na kombe la klabu bingwa. Ili la Mashudu Abiola lilikuwa linaitwa kombe la Kafu, lilianzishwa kienyeji kwa sababu ya mambo ya siasa. Tukiwaambia watu wa Simba mmecheza kombe la michongo, Waarabu hawakushiriki, walishiriki watu wachache, wanakataa.
Hili la kwenu ninyi ambalo sio la siasa kwa maelezo yako. Nini ambacho kinawapa jeuri kwamba huenda pasi na shaka mwali akatua kunako Julius Nyerere kesho?
Yaani kwanza nataka nikuhakikishie kwamba Yanga ya mwaka huu sio Yanga ile. Hii Yanga mpaka sasa hivi unavyoiona hapa. Tumekwenda Tunisia, tumechenda, ambapo walisema kwamba sisi hatuingii kwenye makundi. Tumetoa draw hapa, tumeenda Tunisia, tumeenda kumfunga mtu goli moja. Tumekwenda Nigeria, tumefunga mtu. Tumekwenda hapo Afrika Kusini, tumefunga mtu. Tumekwenda Kongo, tumefunga mtu. Hizo mechi zote tumeshinda ugenini, mechi nne hizi. Kwa nini leo tusishinde ugenini?
Lakini unasahau huyu ndo aliyevunja rekodi yako ya wewe kutopoteza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Na yeye ndio yeye moja kwa moja, hata yeye alikuwa hana uwezo wa kushinda nje. Kila siku nje alikuwa anafungwa. Leo ndio kashinda nje. Kwa hiyo na sisi tunaenda kuvunja rekodi nyumbani kwake.
Kwa maana yake ni bora kuliko wewe.
Huyu alikuwa hawezi kushinda nje. Mechi zote za nje alikuwa anafungwa. Umeelewa? Hapa inapigwa vesa vesa. Yeye kafunga kwetu, sisi tunaenda kumfunga kwake, tunarudi na kombe.
Ukiambiwa ufanye ungekuwa wewe ndo Nasreddine Nabi siku ya leo, nani na nani pengine ungeweza kuwa chaguo la kwanza kwenye benchi?
Oh, namba moja kama kawaida Diarra, namba mbili ningemweka Kibwana, namba tatu Juma namweka Jobu, namba nne pale na namba tano namweka Mwamnyeto pamoja na nani na Banka. Unaona bwana? Namba mbele hapa katikati namweka Bangala pamoja na Mdathiri. Namsogeza pale Abubakar Salumu. Upo hapo? Nikienda mbele kidogo hapa namweka kama kawaida Terminator mwetu, na namweka nani? Namweka huyu namba 9 mfungaji wetu kama kawaida ambaye atakuwa mfungaji mzuri Maele. Unaona bwana? Namba 10 hapa simwanzisha Aziz Ki. Namba 10 hapa namwanzisha Kisinda nani? Huyu Mzambia huyu. Unaona bwana Musonda namba 10. 11 na namba 7 namweka Moloko pamoja na nani? Na Kisinda. Kisinda sio mzuri sana lakini Kisinda ni mzoefu. Kisinda kacheza hii finali. Ime Kisinda sasa hivi yeye aliko huko anaomba kwa Mwenyezi Mungu atakuwa mchezaji wa kwanza kuvaa midani mara mbili mfululizo endapo Yanga atachukua ubingwa leo. Kwa hiyo katika watu ambao wanaomba kwa Mwenyezi Mungu ni Kisinda.
Kwa sababu Kisinda mwaka jana kavaa midani ile akiwa na timu nyingine, mwaka huu anavaa midani ile akiwa na Yanga. Itakuwa ni mchezaji mmoja, hakuna atakayetokea kufanya kitu kama hicho. Yeye ndo atakuwa kwanza.
Kwa nini unaamini kikosi hiki ulichokibashiri hapa ndio kinaweza kikabeba ndoo kwa Yanga?
Ayo, hiki kikosi ni kikosi ambacho kwanza kiko katika hali mzuri. Hiki kikosi naanza nacho nikiwa na maana kwanza ni beki na uhakika itakuwa imejilinda. Alafu hizi midfielder hizi winga mbili ni winga ambazo za kukimbiza. Ukichanganya na Mayele mwenyewe, hawa wakati wanakuja kushambulia, zikipigwa ndefu Kisinda pamoja na Moloko pamoja na Mayele, na uhakika wa kufunga goli. Hizi ndio goli ambazo tuliwafunga nani? Tuliwafunga wale wa Nigeria kwao. Tulipanga mfumo huu hapa.
Kwa hiyo kwa ufupi tunatoboa tutoboe.
Tunatoboa goli 2 bila.
2 bana, 2-2 kwa maelezo ya Mnazi hapa.
Bila. Wakiongeza moja, wakisawazisha moja, wanafungwa 3-1.
Kwa namna yoyote lazima
Leo bingwa huu.
Abdalla Muhammad Manga, tawi ya Pamoja Tandale, tawi langu hiyo.
Mzee bana, tuna hesabu saa tu sasa ili vijana washuke dimbani. Tunatazamaje hii? Maana yake nyumbani hapa shilingi tulikuja tukaitumbukiza chooni.
Ni kweli kichukulia asilia mechi ya leo ni ngumu. Kwanza, jambo la kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupushi kwa kusafirisha mashabiki pamoja na wachezaji pamoja na benchi la ufundi na viongozi kwenda katika ili pambano huko Abidjan. Hii kwa kweli imetupa morali kubwa sana na uhakika wa mechi ya leo. Inshallah tunamwachia Mwenyezi Mungu, hakika kwa mechi ya leo tutashinda, sio chini ya goli 2. Aidha kama watapiga goli moja basi tutaongeza la tatu, itakuwa 3-1. Uhakika tunao, tuna timu mzuri, tuna mwalimu mzuri, tuna benchi, technical benchi la ufundi liko vizuri. Ndio hivyo bwana.
Una walimu wazuri, una benchi la ufundi nzuri, una wachezaji wazuri. Hiyo hiyo ndio ambayo ilishindwa kufurukuta hapa. Hakuna kitakachoongezeka wala kilichobadilika kwenye kikosi cha Yanga.
Ni sawa, lakini hapa mimi naona Bwana Nabi alikuwa na mambo mengi sana ya kufuatilia mechi. Ndio maana ukamwona si kawaida yake Bwana Nabi kutochangamka. Kwa sababu hata mechi hapa Nabi hakuchangamka kama jinsi tunavyomjua, ile kuinuka mara kwa mara nini, alikuwa ametulia. Na hii yote ilikuwa katika kuisoma ile mechi. Lakini na uhakika mechi ya leo mechi itakuwa ni mzuri na uhakika ushindi utakuwepo.
Ushindi utakuwepo. Bila shaka Mwarabu umesikia anayoyafanya huko na anayoendelea kuyafanya. Hapa mvua pia nayo imeshuka kuanzia jana mpaka leo mapema asubuhi, hali kama ilivyokuwa Dar es Salaam. Hii haileti mashaka kidogo?
Hapana, haitaweza kutuletea mashaka. Haitaweza kwa sababu hii kwanza hapa tumejifunza mengi sana katika mechi yetu iliyopita. Lakini kwa kule haitaweza kutuletea mashaka. Shaka itakuwepo kweli. Mimi nawaamini na kiamini kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kiko vizuri. Naona bwana, na watu wanachotaka sasa hivi ili mradi tu tujazane uwanja wa ndege kwa wingi, tukapokee timu yetu tukiwa na furaha. Mimi naamini kabisa Yanga itafanya vizuri katika mechi nyingi sana za ugenini, uwaga Yanga inafanya vizuri tofauti na hapa nyumbani.
Hii sio USM Alger hawa bwana. Hawa USM Alger mzee.
Ya?
Hawa USM Alger mzee. Wakati tunawajadili tuwajadili kama USM Alger.
Ndio hivyo mzee ninapokueleza. Mimi ndio ninapokueleza mambo yatakuwa mazuri tu.